Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako, na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, kulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa majina naitwa Antony Lusekelo, Chifu Mwasandube Mwantembe. Nimezaliwa Iringa mjini miaka zaidi ya 50 iliyopita. Ndio bwana. Nimekuwa mchungaji sasa, nimeanza mambo haya na miaka zaidi ya 37. Nilianzia Iringa kwenye makanisa ya TAG. Mchungaji wangu wa kwanza wa Kiuteli alikuwa mtu Mwakyusa. Lakini mchungaji wa pale Iringa kwetu Pentecostal alikuwa mzee Mboya, Bishop Mboya, sasa ni ametangulia mbele ya haki. Lakini upande wa TAG mchungaji wangu wa kwanza alikuwa anaitwa Elia ya Mgobito, naye ametangulia mbele za haki. Lakini walio wengi vijana wa umri wangu wengi wengi wapo na wengi wamelala. Kwa hiyo na historia ndefu sana. Na historia ndefu kweli kweli katika utumishi huu. Nimeona mengi, nimepita pengi. Paulo mtume kitabu cha Wakorinto wa pili anasema katika utumishi huu nimejifunza kuziliwa, nimejifunza watu kunipokea vizuri, lakini nimekuwa tamasha la dunia wakati mwingine. Wakati mwingine tumekuwa kwa ajili ya Injili tumeonekana kama takataka. Takataka. Paulo anasema nimekutana hatari za ndugu wa uongo, ni ndugu lakini wa uongo, na gaili katika makanisa. Nimepata mapigo mengi 40 kasoro moja. Wakati mwingine nimekesha kwenye baridi, kwenye njaa kali. Nimekutana na hatari za wanyama wakali porini. Paulo anasema hivyo, mengi yamenipata katika injili hii. Lakini mambo yote nimepata hasara ya mambo yote, lakini yote ambayo kwayo nimepata hasara na yahesabu kama kitu kisichofaa kwa ajili ya uzuri usio na kiasi, kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini Yesu alitabainisha, aliweka bayana maisha ya watu wake. Akasema wakati mwingine mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Wakati Yesu anawaachilia senashara, anawaachilia waende duniani kuhubiri Injili, aliwatahadharisha wajiandae kisaikolojia kuchukiwa kwa ajili ya jina la Yesu, kuchukiwa kwa ajili ya Injili. Aliwaandaa kisaikolojia kwa mtapelekwa mahakamani na mabarazani kushtakiwa kwa ajili ya ukweli mtakaoeneza duniani, na wakati mtazingiziwa, Mtakuwa ni watu wa kusalitiwa, mtasalitiwa kwa ajili ya jina langu. Aliendea Yesu kuandaa wanafunzi wa kisaikolojia alipoambia watu ambao watawatesa nyinyi, wao kwao itakuwa ni ibada. Yaani anakutesa, kule kutesa kwake, kuua, kunyanyasa kwake ni ibada. Anakuua, yeye anaona anafanya ibada ya kumtukuza huyo Mungu wake. Akasema itakuja saa ambayo watu watawaua kwa ajili ya kutimiza ibada zao. Lakini msiogope, maana majina yenu yako mbinguni. Hivyo ndivyo walivyowatenda manabii waliokuwa kabla yenu. Manabii wote ambao walikuwa kabla yenu walinyimwa heshima japo walistahili heshima. Waliuawa wengine, walichubuliwa ngozi wengine, lakini sababu yenu itakuwa kubwa mbinguni. Kwa hiyo wale ambao wanafikiria utumishi wa Mungu ni heshima wanajidanganya sana. Labda utumishi wa Mungu, Yesu anasema mkipata heshima duniani basi jua sababu yenu mshapata. Uwe tayari kama mtu wa Mungu hata kudharauliwa. Uwe tayari hata kutemewa mate. Uwe tayari hata kupuuzwa. Ndio. Lakini iwe ni kwa ajili ya Injili. Iwe ni kwa ajili ya Injili. Usiseme sijui mtazingiziwa. Sasa iwe ni sababu, wewe unazingiziwa sababu ni Injili. Kwa hiyo mengi katika miaka yote ya uchungaji huu nimeona mengi sana. Naweza nikasema maneno ya Zaburi, kama sio wema wa Bwana nani angesimama? Naweza nikasema maneno ya Zaburi, kama si wema wa Bwana nani angesimama? Kama kwa Mungu hakuna msaada wala wema na msamaha, nani angesimama? Israeli na aseme sasa. Tunaishi kwa kuwa Mungu amependa tuishi. Tunaishi kwa kuwa Mungu Baba anaishi. Leo kwa wale ambao wananitazama kwenye mitandao, Instagram, Facebook, YouTube, radio ya Channel 10, TV ya Channel 10 Jumamosi saa 3. Alafu wale ambao wananitazama wanasikiliza redio za Dar es Salaam kama City FM. Nilitaka nikufundishe, nikukumbushe nguvu ya toba. Kama ndio kwanza unanisikiliza, mahali ambapo unasimamia ni nguvu ya toba. Toba. Nini kinajiri baada ya watu kutubu? Na nini kinajiri baada ya mtu au watu kukataa kutubu? Nguvu ya toba. Twende kule. Nguvu ya toba. Mara nyingi toba, natubu kwa Mungu, kwa binadamu mwenzako huwezi kutubu, unaomba msamaha. Sana tubu jamani. Hasa neno toba linahusu Mungu. Binadamu mwenzako unamtaka lazi tu, nisamehe, tusameheane, nisamehe. Unaweza ukasema natubu makosa yangu. Inawezekana, lakini mtu akisema natubu anakuwa ameongea neno la moyoni sana. Najutia makosa. Natubu, najutia makosa yangu. Bila kuzingizia, si shetani alinipitia, si shetani amenipitia. Ukitubu nyoka, usieti usipinde pinde, usimbambikie kesi shetani. Sio mimi shetani, wewe ulikuwa wewe. Usizingizie vitu vingine hapa, ulikuwa wewe. Ndio maana watu wengine wao mnashindwa kusamehewa sababu ya vizingizio. Alikuwa shetani kanipitia, ulikuwa wewe.
Shetani anakupitiaje kama sio rafiki yako? Mimi mtu hawezi kunipitia mtu msimfahamu, sema samahani jamani, ni si nani John alinipitia au Paulo alinipitia au Halima alinipitia. Aha, alikupa watu wanaopitianaga twende mahali ni marafiki. Mtu ambaye mfahamiana atakupitia, bwana twende tukaangalie mpira kule wa Simba na Yanga, na mfahamiani. Kama shetani alikupitia, maana yake mna mahusiano na shetani, ndio maana alikupitia utekeleze huo uovu, unene huo uovu, unene huo ubaya, upande hiyo fitina, upande hiyo mbegu ya hila ya kuharibu mahusiano ya watu, urafiki wa mtu, kipaji cha mtu, nyota ya mtu, mafanikio ya mtu yanakuma, ukaamua kuharibu, unaumia, lilo hivi na kutesa. Mbaya, usifanye hivyo. Mungu hapendi. Kwa hiyo nguvu ya toba. Biblia kitabu cha Zaburi 51, Daudi mfalume baada ya kutenda dhambi kumkosea Mungu kupitia mke wa Uria. Kupitia mke wa Uria. Kupitia mke wa Uria, Daudi alimkosea Mungu. Daudi alimkosea Mungu. Uria alikuwa ni mmoja wa majemedali wa jeshi la Israeli, jeshi ambalo Daudi alikuwa mfalme wake, analiongoza jeshi. Kwa hiyo Daudi alikuwa mwanajeshi wa jeshi hilo. Kwa hiyo akaandika Zaburi 51. Zaburi 51, tuitafute pamoja. Fungua Zaburi 51. Zaburi 51. Daudi mfalume wa kabila la Benjamin, mtoto Daudi bin Yese, Daud bin Yese, mfalume wa taifa la Yuda na Israeli yote, anasema, E Mungu nihurumie sawa sawa na fadhili zako, nihurumie, nirehemu kwa kiasi cha wingi wa rehema zako. Kwa kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Mungu nihurumie sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Nioshe kabisa uovu wangu, maana uovu si dhambi. Dhambi, uovu unaoshwa, lakini dhambi mtu anatakaswa. Nioshe uovu wangu wote na dhambi zangu nitakase. Nitakase. Tatizo watu wengi wanakosea lakini hawajui makosa yao. Daudi anasema mimi nimejua makosa yangu, ndio maana ninatubu, na dhambi yangu imenitangulia wakati wote. Nikiingia nikitoka, dhambi yangu imenitangulia. Sasa mtazamaji na msikilizaji, tusimame hapo tuone dhambi ambayo Daudi aliitenda, ambayo ilimuumiza sana. Watu wengi wanakosa lakini hawaumii, dhamiri zao haziwasuti. Hawa wanaitwa dhamiri zao zimekufa. Mtu anasema uongo, Anamchafua mwenzake, unachafua jina la mwenzako kwa mapozi sana, lakini wala dhamiri yako haikusuti, maana dhamiri yako imekufa. Daudi alijua makosa yake, na kila wakati akiwaza uovu wake na dhambi aliyotenda, moyo wake unauma, moyo wake unalia, moyo wake unavuja damu, damu ya toba. Dhambi gani hiyo baba mchungaji mzee upako ambao Daudi aliifanya? Daudi, Uria alikuwa askari wake, ana mke mzuri sana, ana binti mrembo, mke wake ni binti moja mrembo sana, binti wa Kiyahudi. Wakati nchi iko vitani inapigana na Wayebusi huko, Daudi hakwenda vitani, alibaki mahali pake kwenye kasri yake ya ufalme. Na kasri ya mfalme Daudi ilikuwa juu, nyumba za askari wake zilikuwa chini. Kwa nyumba za askari wake wote anaziona hivi. Kwa alipanda juu ya kasri yake kule juu, akawa anatazama nyumba za askari wake, anatembea jioni moja, kwa mbali akaona binti moja anaoga. Daudi akaingia tamaa. Akauliza watu, yule binti ni wa nani? Akamwambia binti yule ni binti wa mmoja wa askari wako anaitwa Uria ambaye yuko vitani. Daudi akasema mkaniletee. Sasa yeye ndio mkuu wa nchi bwana. Utasemaje? Kwa hiyo watu wakaenda kule wakamchukua binti yule, wakampeleka kwa Daudi. Daudi akalala naye. Yule binti akapata mimba. Daudi alipojua yule binti akapata mimba, mke wa Uria, akaendelea kufanya dhambi nyingine mbaya zaidi, akutubu. Iko njia inaonekana kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ni ya mauti. Iko njia inaweza ikaonekana kuwa sawa machoni pako, Biblia inasema, lakini mwisho. Maana kila jambo utalijua mwisho. Kila jambo utalijua mwisho. Hakuna mahakama ya haki kama wakati. Kama ziko mahakama za haki, basi miongoni mwa mahakama hizo ni wakati. Inaitwa mahakama wakati na majira.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, kulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi.
Kama jambo umeshindwa kulihukumu leo na kuliamua leo, lipeni wakati. Maana kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake. Upandacho ndicho utakachokivuna. Hiyo ndio sheria ya maumbile. Daudi alipojua ile binti kapata mimba mke wa Uria, akapanga mbinu halmashauri ya kichwa chake. Akamwambia askari, mkamwite Uria ili ambambikizie. Akamwambia Uria arudi, mfalme anakuita. Uria akaja siku yake ya pili. Naam mkuu, naam mkuu. Akasema bwana, sasa wewe kule vitani usiende tena, pumzika. Pumzika nyumbani na mke wako. Yule jamaa akakataa. Mungu akaamua kuaibisha. Uria akasema hapana, siwezi nikaa nyumbani kwangu na mke wangu wakati nchi yetu iko vitani. Ndalala hapa hapa kwenye mlango wa kasri la mfalume. Kwa Daudi wanasema kule kwenye kifo cha nyani miti yote inateleza. Daudi akasema, huyu jamaa amekataa kulala kule, sasa itakuwaje? Bwana, nenda kwa sababu siendi kwangu, siwezi kwenda kulala kule wakati nchi yetu iko vitani. Ilikuwa neno la kizalendo sana.
Mapenzi makubwa anayo katika kwa nchi yake. Ana mapenzi sana na nchi yake. Siwezi. Daudi akaskuti, ukisoma Biblia kitabu cha Samueli, Samueli wa pili. Akampigia simu mkuu wa majeshi anaitwa Yoab, kamanda wa wapiganaji. Yoab, mkuu wa majeshi ya Israeli. Akamtuma kijana, peleka barua kwa Yoab. Kijana akaondoka na farasi, akaenda kwa Yoab akampa barua ya siri. Barua inasema hivi: Yoabu, mchukue Uria, mpeleke mstari wa mbele vitani kule. Afu yakija majeshi ya adui kuwavamia, askari wote wakimbie, wamwache pekee katikati ya askari 3000 wa adui ili auawe. Akamwambia Uria, rudi vitani. Kumbe njama imeshapangwa namna ya kumuua Uria, mume wa ule mke. Daudi anataka afunike dhambi zake. Anataka afunike dhambi yake, katembea na mke wa mtu, mwenye mke asijue, watu asijue, anataka kila mbinu kufunika dhambi yake. Asijue Mungu anamuona. Asijue kitabu kitanga cha mkono kinaandika matendo yake hayo maovu. Sijui kama unanielewa vizuri. Yoabu akapata barua kwamba mchukue Uria, mweke mstari wa mbele, alafu baadaye askari wote wamwache peke yake, alafu waje wale maadui wampige, wamwangukie mpaka wamuue, ili kufunika dhambi ya Daudi. Dhambi yangu mimi Daudi ya kutembea na mke wa mtu isijulikane. Funika kombe, mwanadamu apite. Misheni hiyo ikafanikiwa. Hiyo mission ikafanikiwa. Yoabu akampata maagizo toka kwa mkuu falume, akampeleka Uria kule mbele. Vita imetatana, askari wote kimya kimya wakaondoka, wakamwacha Uria peke yake. Uria alishindwa kupigana na maadui, walikuwa wengi, walimuua Uria pale pale. Uria akafa. Daudi akaendelea kutenda dhambi, akamchukua mke wa Uria rasmi, sasa akawa mke wake. Mungu atusaidie sana. Mungu atupe hekima. Mungu atupe macho. Tuwe na macho ya kuona kesho. Tuwe na macho ya kuona hatima ya matendo yetu mabaya. Siku zikapita, Uria, yule mke wa Uria akazaa mtoto. Vizuri, kile kitoto kaanza kuumwa, damu ya Daudi. Daudi akafunga na kuomba ili kile kitoto kipone. Watu hawajui kwamba Daudi alitembea na mke wa Uria na Uria alimuua. Ni njama ya siri sana. Wanajua tu wachache tu wale wakuu wa majeshi pale kina Yoabu. Ni hivyo, Yoabu alikuwa mkuu wa kikosi. Siongeze neno. Soma Biblia kitabu cha Samueli. Alikuwa mkuu wa majeshi wa taifa la Israeli. Basi Daudi akaanza kuombea kile kitoto kipone kisife. Akakiombea tena kwa kufunga na kuomba Mungu akiponye. Kile kitoto kilikufa. Mambo yakaenda hivyo, kikafa. Daudi amesahau, amesahau. Na kwa sababu sasa kumbe Mungu hajasahau. Akamtuma Mungu nabii Nathan, nenda kwa Daudi, mpelekee ujumbe huu. Kikombe kimejaa, siku zake zimehesabiwa. Nenda. Nathan akaenda. Nathan akafika pale kwa hekima sana. Ndio maana wakati wote nawaomba wahubiri wenzangu, wachungaji, mababa askofu, tuweke mbele, tutafute hekima. Tuombe Mungu hekima tunapoongoza watu kwenye njia nyembamba hii iliyojaa miiba. Mungu atupe hekima tunaposimama mbele za watu kutoa hotuba. Tuwe na maneno yaliyokolea munyu. Kila wakati waumini wakitutazama, wakikutazama wewe baba askofu, baba mchungaji, mtume na nabii, waone Mungu, wauone uungu. Kauli zako zinafuka uungu.
Mionzi ya pua yako inatoka moshi wenye uungu. Maneno yenye kuponya majeraha ya watu, maneno yenye kuwaleta watu pamoja. Ndio Bwana, ndio Bwana. Nasema hekima ni kuwasilisha maarifa na ufahamu wako kwa njia sahihi kwa watu. Hekima maana yake ni kuwasilisha maarifa yako na ufahamu wako kwa lugha sahihi na njia sahihi kwa watu. Ukakosa hekima kuwasilisha maarifa yako na ufahamu wako kwa watu, we mwenyewe unageuka kuwa tatizo. Ukakosa hekima ya kuwasilisha huo ufahamu wako, maarifa yako kwa watu, we mwenyewe unageuka kuwa tatizo, au utazalisha tatizo lingine kubwa zaidi ya hilo ambalo ulikuwa umekusudia kulitatua, maana ulikosa hekima. Nathani hapa anamwendea mfalme mkuu wa nchi. Ni mtu mkubwa huyu, haendewi tu kwa majazba jazba, lazima utafute namna ya kuzungumza na mkubwa, utafute hekima ya kuongea na mkubwa, maana ni mkubwa, ni baba huyu, kiongozi wa familia. Baba ndio kichwa cha nyumba. Kama mama, tafuta hekima kuongea na mume wako. Kama ni baba, tafuta hekima kuongea na mke wako. Kama ni mtoto, tafuta hekima kuongea na baba na mama. Kama ni mwajiriwa, tafuta hekima kuongea na huyu aliyekuajiri. Ukijua ndio amebeba hatima ya maisha yako, ndio ana mwisho wa mwezi wako, ana mwisho wa mwezi yako. Mwisho wa mwezi yako anayo meneja wako, mkurugenzi wako, kwa maana ya mshahara. Tafuta hekima ya kuzungumza naye. Usikurupuke tu. Usiendekeze moyo. Moyo ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Mambo mengi moyo utakwambia, na kabla hujatoa maamuzi yale ambayo moyo unakwambia, peleka kwenye mtambo unaitwa akili. Akili ndio chujio la kujua kipi niseme, kipi ninene, kipi nitende, tena kwa wakati gani. Usitumie moyo kusema wakati wote. Moyo ni mdanganyifu, moyo ni hisia, lakini usiupuuze. Lakini chukua yale mambo ambayo moyo unasema, yape kwenye akili. Kwenye akili kuna ujuzi, kuna uzoefu. Akili inajua jana iliambiwa nini, takumbuka jana iliambiwa ni jambo hili lilifanyika jana, lilikuwaje. Akili. Ndio maana Biblia inataka wakati wote tutumie akili. Tusizitegemee, lakini tuzitumie. Tusitumie hisia za moyo kusema, kutenda. Tutaangukia pua. Tunajitengenezea wakati mgumu sisi wenyewe pasi na kujua, katika familia, kwenye kwaya, kwenye chama cha wamama, kwenye usharika, kwenye jimbo, kokote kule. Na Mungu atusaidie sana. Nathan akamwambia Daudi, sikiliza bwana, katika hii serikali yako, ufalme wako huu, katika nchi unaoongoza hii, katika nchi unaoongoza hii, kuna mtu mmoja ana kondoo nyingi sana, kabarikiwa na kondoo hata hesabu hajui, makondoo. Lakini jirani yake lofa na kondoo huyu moja tu. Ghafla huyu tajiri mwenye kondoo nyingi, kabaila huyu, akafikiwa na mgeni, akaacha kuchukua kondoo zake zile moja katika zile nyingi hizo nazo, akaacha kuchukua kondoo moja katika nyingi hizo nazo, akaenda kuchukua kondoo ya yule maskini kupitia mabavu yake, utajiri wake, akamnyang'anya maskini kondoo wake, akamnyang'anya maskini kondoo wake ili amwandalie chakula cha jioni jirani yake. Daudi akamaki, kuna mtu mpumbavu katika hao unaowaongoza katika nchi hii ya Israeli. Kuna mtu ana roho mbaya kama huyu. Anaachaje kuchukua kondoo zake zile nyingi, anachukua kondoo ya mtu maskini tena kwa mabavu? Huyu mtu lazima auawe, hukumu yake ni kifo. Mtu ni mkatili sana, lazima adhabu inampasa, inampasa adhabu, lazima adhibiwe huyu. Nathan akasema, bwana, mtu huyo ni wewe mfalme.
Mtu huyo ni wewe. Mimi? Lini? Wapi? Ilikuwaje? Mimi huyu huyu? Wewe. Kivipi? Ndo akampa hiyo story ya mke wa Uria. Mungu anasema ulipoingiwa na tamaa ya mwili una wanawake zaidi ya 50. Ukitembea na wake zako. Maana walikuwa na masuria. Na hata kama ungeenda 50 hakutoshi, ningeweza kuongeza mke mwingine hata 10, 30. Kuliko wewe kwenda kuchukua mke wa mtu. Dhambi ya kwanza. Dhambi ya pili, kumuua mtu mwenye mke. Kosa lake nini mpaka ulimuua Uria? Huna adabu. Mungu anamwambia Daudi, huna adabu, hutakosa adhabu. Kwanza umewapa maadui nafasi. Unapokosa unatoa nafasi kwa maadui. Unapokosa unatoa nafasi kwa maadui. Umewapa maadui nafasi. Ndio Daudi akaandika, akatubu hiyo Zaburi ya 51, Mungu nisamehe makosa yangu na dhambi zangu zi mbele yangu daima, na kuomba usiangalie ubaya wangu. Stiri uso wako e Mungu, usiangalie uovu wangu. Nimekutenda dhambi wewe peke yake, peke yako mtakatifu nimekutenda dhambi. Wewe ujulikane kuwa na haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Stiri uso wako, usiangalie dhambi zangu. Nifuta makosa yangu, futa uovu wangu, nisamehe. Samehe na tubu. Nguvu ya toba, Daudi alisamehewa, na hata akaandika katika Zaburi, kama kwa Bwana kuna msamaha, nani angesimama? Na ndio maana usihukumu, utahukumiwa. Biblia inasema nguvu ya msamaha. Kitabu cha Luka, mtu mmoja alikuwa tajiri, ana watoto wawili wa kiume. Injili ya Luka inasema watu wazima wanazidi miaka 40. Yule mdogo akamwambia baba yake, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Anahitaji urithi wake, anataka alisi mali za baba yake kabla hajafa. Mawazo mabaya kabisa. Akadai vile, kila siku anakumbusha babake, baba nipe urithi, nataka nikaitegemee, nimekuwa mtu mzima, nipe mali inayoniangukia, nipe urithi, nataka niende huko nikaitegemee. Bwana, bado bwana, umri bado. Baada ya siku tatu, wiki moja, baba nipe urithi, nataka nikaitegemee. Haya bwana, baba akakubali yaishe, akachukua urithi mali, akampa urithi wake. Yule bwana akaamua kukaa mbali na uwepo wa baba, akahamia mji mwingine huko mbali kabisa. Wakati wote nakusihi unanisikiliza kwenye YouTube, Instagram, Facebook, Channel 10 na City FM, usikubali kuishi bila uwepo wa Mungu. Moses, Nabii Musa, Liftim, akiwa Liftim alimuona Mungu, akaambia Mungu, siwezi nikaishi duniani, siwezi nikatembea duniani pasina uwepo wako, kama hautanihakikishia wewe kuwa na mimi, siwezi. Aling'ang'ana atembee chini ya kivuli cha Mungu Baba, Mungu wa baba zake, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka. Wewe unanitazama na kunisikiliza, usikubali kutembea duniani kuishi pasina uwepo wa Mungu. Utaupata kwa njia ya kusoma, kusali, kuabudu, kutoa sadaka, zaka na dhabihu, kwenda kwenye majumba ya ibada, kuwa na ibada peke yako usiku saa 6, Saa 3 kabla hujalala, fanya ibada hata dakika 5. Tafuta makanisa ambayo ukisali unaona uwepo wa Mungu. Sio uwepo wa mzee wa upako, sio uwepo wa baba askofu wako, sio uwepo si wa kwaya. Unaona uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Mungu unatembea. Hata nyinyi maaskofu na wachungaji, msikubali kuhubiri mkiwa wakavu, hamna bubujiko wa Roho Mtakatifu. Tafuteni uwepo wa Mungu, tafuteni upako. Baba askofu, baba mchungaji, mwinjilisti, mwalimu wa Injili, mwanakwaya, mwimbaji binafsi, imba ndani ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Unapoimba unaona Roho Mtakatifu anatembea, upako unatembea. Utaona watu hata bila kuambia simameni, wanasimama wenyewe. Watu hata bila kuwapigia makofi wanapiga makofi wenyewe, maana uwepo unakuwa umetawala. Dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, maandiko yanasema. Ndio Roho Mtakatifu akatuama juu ya uso wa dunia, juu ya maji. Ndipo Mungu akasema. Penye uwepo wa Mungu ndio Mungu anazungumza. Penye uwepo wa Mungu ndipo Roho Mtakatifu anazungumza. Kitabu cha Matendo ya Mitume 11, maandiko yanasema walikuwa wale wanafunzi wanaomba, wanaabudu, uwepo wa Bwana ukawa mwingi. Ndipo Roho Mtakatifu akasema. Mpango gani anao juu ya Saul na Barnaba? Mahali penye uwepo. Paulo na Sila usiku wa manane, ndani ya magereza, ndani ya gereza, ndani ya mikatale, wakaimba, uwepo wa Mungu ukashuka, gereza na mikatale ikavunjika. Usikubali, tafuta neema. Nami nakuombea neema ya kutembea ndani ya uvuli na uwepo wa Roho Mtakatifu, uwepo wa Yesu ufunike maisha yako. Kile unachozungumza kiwe na uwepo wa Mungu, kiwe kimekolea munyu, kina uwezo wa kuziharibu kazi za Ibilisi, kina uwezo wa kumjenga na kumpa nguvu muhitaji ili azidi kusonga mbele, asipoteze matumaini, maana umenena maneno katika upako wa Roho Mtakatifu. Ndiyo Bwana, hivyo ndivyo anasema Antony Lusekelo, Chief Masandowe. Natoa wazo tena msingi, tembea wakati wote, tembea, tafuta kutembea na Mungu. Uwe kama Enoko kwa Biblia, alitembea na Mungu wakati wote. Kule kwa huyu mwana mpotevu akaenda mbali na uwepo wa babake, akaona ni ujanja. Unajua ukiwa na hela kila mtu anakuwa rafiki yako. Akapata marafiki wengi wa kike na wa kiume, kwa sababu ya ulimbukeni. Unajua mtu kama hela umeipata ghafla, hujui matumizi yake, unajua. Akatapanya ile mali, akatapanya ile mali. Na bahati haijagi mara mbili, inakuja mara moja tu. Bahati ulionayo ya kufanya kazi pengine TRA usiitumie kutafuta mke wa tatu, wa tano, wa pili, wa nne, labda kama dini yako inaruhusu kuwa na wake wanne. Usitumie kwenye maisha ya anasa, ya ulevi na uasherati, utaumia baadaye. Kama una kazi nzuri na mshahara mzuri, tumia mshahara wako kusomesha watoto, kufanya maendeleo ya kifamilia, maana kuna kesho na uzee ndio huo unakuja. Mimi naongea na vijana hapa sasa hivi, wananiambia, mmoja ananiambia ni mtu mzima miaka 40, ananiambia mwaka 84 yeye alikuwa na miaka, ndio alikuwa na miaka si 4. Huyu anatangaza hisia hapa. Mwingine ananiambia mwaka 84 alikuwa na mwaka mmoja. Wakati mimi 84 niko Malangali, nimetumwa na mzee Mboya wa Pentecostal Holiness. Tunaanza kanisa shule ya sekondari Malangali. Nimejihurumia kwamba do miaka inaenda. Kwa hiyo usifikiri vipi, jioni inakuja. Ukipata fedha kumbuka kesho, bahati haijagi mara mbili. Usitapanye mali. Usitapanye mali. Wakati wote mzuri unao, tumia kujenga kesho. Hata kama una cheo, wewe ni waziri, ni mbunge, ni mkurugenzi, ni meneja, ni yoyote yule, yoyote yule, ni balozi kwa wapi, sijui China, au unafanya kazi ya balozi wa Malaysia, sijui uko wapi, sijui wapi wapi, Canada. Tumia cheo chako kutafuta marafiki. Usitumie cheo chako kuongeza maadui.
Yesu anasema tumia cheo chako. Kitabu cha Luka anasema tumia cheo chako kutafuta marafiki, maana mali ikikosekana upate watu kukaribisha. Yesu anasema. Yesu anasema kitabu cha Luka, ule mfano wa tajiri kabaila yule. Asajipatanisheni kwa mali ya uzalimu ili kukosekana wapate kukaribisha. Utumie cheo kuongeza maadui. Labda kama watu wale waovu wanapanga njama kupitia cheo chako wafanye uharibifu fulani, au hao ni burukenge fulani, achana nao. Lakini watu ambao ulisoma nao hawana neno, wanakutambua, wanaheshimu nafasi ulionayo, wanaheshimu fedha kwamba wewe mwenzetu sasa hivi una gari 7, 8, 10, 20 unamiliki. Wanaheshimu hali yako, wanaheshimu jitihada zako ambazo umefanya mpaka umefika hapo. Hawapuuzi, wana appreciate kwamba umejitahidi, una gari 7, una vituo vya mafuta, unalima mahindi kule Isimani au korosho Mtwara. Hao usitafute, usijenge uadui na watu kupitia fedha ulionayo, mali ulionayo, bali imarisha urafiki na watu ambao ni wema, hawana neno na wewe. Na Mungu Baba akusaidie sana. Ndio Bwana, ndio. Kwa hiyo mdogo akatapaja mali zile kule. Baada ya miaka mali zikaisha, marafiki wakaanza kupungua. Baadaye akageuka kuwa maskini wa kutupwa, hata hela ya kula ni shida. Lakini kule baba yake bado angali kiwaza ile njia ambayo mtoto wake alienda. Ninaamini kuna wachungaji ambao wamepoteza washirika au maaskofu, bado anakumbuka washirika wake. Akiangalia kiti pale anakumbuka hapa alikaa mshirika wangu fulani alikuwa anakaa hapa. Hapa alikuwa anakaa mzee mmoja wa kanisa hapa. Yule mwanakwaya alikuwa anasimama pale anaimba kwaya pale. Hasa amerudi duniani, ameasi imani, amerudi kwenye bangi. Wako wachungaji, wako watu wa Mungu, wako maaskofu, wana mzigo na kondoo wa Mungu. Hawatawanyi masikondoo zao. Wakati wote wanafikiria jinsi ya kukusanya kondoo wa Bwana. Maana najua iko siku atatoa hesabu. Iko siku Mungu atamuuliza. Damu zao kondoo waliopotea atazitaka mikononi mwao. Kwa hiyo wako wachungaji wanaumia vile ambavyo umeacha kwenda kanisa. Sio tu wanaumia kwa sababu sadaka zimepungua. Wachungaji wale wazuri mnawaonea tu. Sadaka ni kanuni. Ndio kanuni ya maisha ya uchaji wa Mungu. Mungu alisema watu wamche hivyo, Mungu mwenyewe. Lakini kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya wachungaji na maaskofu na watumishi wa Mungu wengi. Wanapoona mahudhurio ya watu kanisani hayapo tena. Tena bila sababu za msingi. Ndio. Wachungaji wote wa madhehebu yote. La ya mchungaji ni kuona kama vile baba wa nyumba, watoto wako nyumbani. Watoto wanakula nini? Ndio la ya baba. Mchungaji hivyo hivyo tu. Baba askofu wa dayosisi, sio askofu sio wa parishi, sio askofu sio wa jimbo, hivyo tu. Na Mungu hivyo hivyo. Kwa hiyo baba wa mwana mpotevu alitazama ile njia, alimuona mwanae mtoto wake mara mwisho alipotelea njia ile. Kwa hiyo baba kila wakati ikifika saa mwanae akimkumbuka anaangalia ile njia, kwa mwanangu alipita pale, nilimuona siku ya mwisho akiwa amekaa hapa. Sasa ni miaka na sijui mwanangu huko aliko ana hali gani, maana wenzetu walikuwa wana simu, hawajui barua wakati ule wa Biblia. Naamini yule baba alikuwa anaomba dua, mwanangu rudi nyumbani, go back home my son, si ndio bwana? Go back home my son, rudi nyumbani. Anasema moyoni, rudi nyumbani. Yule bwana kule, bwana mdogo kule, hali ikawa mbaya, hata hela ya kula hana. Kurudi kwa baba ngumu, iliondoka vibaya, niliondoka na magari na masuti, niliondoka na mahela mengi, narudi hata hela ya kula sina, nimechakaa.
Afya imezoofika, afya mgogoro, choka mbaya, amevaa madabwada. Nitaanzaje? Nitaanzaje? Akasema pote ambaye nyumbani sirudi, kufa na nife, lakini nyumbani sirudi. Akaenda kwa tajiri moja mwenyeji wa nchi ile, ni mfugaji wa nguruwe. Akamwambia, brother, naomba kazi. Naomba kazi. Yule bwana sasa, kazi sina, na kazi moja tu ya kulisha nguruwe. Na posho yako itakuwa ni makombo. Nguruwe akila kile chakula, wewe utakuwa unakula yale makombo ya nguruwe, ndio posho yako kwa siku. Afanyaje? Afanyaje? Amekosa nyumbani kwa baba, atarudije? Na wale wambea wapo, akome. Alikuwa anajivuna, wapo. Wapo. Hawakosekani wanaocheka hali yako mbaya, wanaocheka vile ambao umeishiwa. Maskini wenda hata kama unaendesha ile V8 ulikuwa ujivuni, lakini wao kufunga viyoyozi vile vioo walikuwa unajivuna kwamba ndio hali ya gari, lazima ufunge viyoyozi. Wenda hata kufunga tai kama mzee upako hivi, walikuwa wanajivuna kumbe ndio kazi, ndio smart bana, nafanya kazi benki. Hao wakiona umeishiwa, akome. Alikuwa asalimii huyu, hata kwa misiba alikuwa haendi, utapakaziwa wewe. Waswahili kupata chansi, talia na njia. Sasa hivi hata watoto wamerudishwa nyumbani. Watoto wamerudishwa nyumbani, hawaendi shule. Nao wanasoma shule za kina Kanumba. Zamani walikuwa wanasoma international, sasa hivi kina Kanumba. Walikuwa wananunua chakula cha mwezi, wanakwenda kwenye friji. Sasa hivi nao wanakwenda gengeni. Wakome, akome. Yule anaenda gengeni na yeye. Ndio bwana, ndio mambo yako. Ndio, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo bwana mdogo alipitia maisha magumu sana. Anakula na nguruwe, tena makombe ya nguruwe. Maisha ya taabu, maisha ya ziki. Lakini sauti inasema rudi nyumbani. Baadaye Biblia takatifu inasema akili zake zilipomrudia, akaanza kutafakari, akaanza kuzingatia moyoni mwake kile ambacho moyo unasema. Akili zimerudi na moyo vikashirikiana kumwambia. Kwanza ilianza akili ilipomrudia, ndipo moyo ukaanza kusema. Shika sana hilo. Kwanza ilianza akili, ndipo moyo ukaanza kusema. Watu wanachokosea, moyo unasema afu akili wanaizimisha. Sasa mimi namsikia Roho Mtakatifu. Akili ni kipawa. Akili ilipomrudia, moyo ukaanza kusema. Akaanza kutafakari, kuzingatia kile ambacho moyo unasema. Moyo ukamwambia, ni watumishi wangapi kwa baba yako wanakula na kusaza? Hasara gani ulipata wakati unamcha Mungu? Maana kuna anayetazama hapo ulikuwa unamcha Mungu. Hasara gani ulipata wakati unaimba kwaya kanisani? Ulipata hasara gani? Hasara gani unapata kila Jumapili ukienda kusali kanisani? Unapata hasara gani? Hasara gani unapata kama kila Jumamosi wewe msabato unakwenda kusali sabato kule? Kila Jumamosi unakwenda kusali. Hasara gani unapata? Hasara gani unapata unapokwenda kusali kule kanisani kule, kule kanisani kusali sali Bikira Maria, unapata hasara ipi? Unapata hasara gani zaidi ya kupata kujenga ushirika na Mungu? Zaidi ya kuponya dhamira yako dhidi ya hukumu ya matendo mbalimbali. Maana unapoenda kanisani unaponya dhamira yako dhidi ya hukumu unayoipata kwa uliyoyasema na uliyoyatenda. Kama kuna mambo yana faida duniani ni pamoja na kumcha Mungu. Kama kuna mambo yana faida katika maisha ni pamoja na kuwa karibu na Muumba wako na dhehebu lako na dini yako. Kuwa karibu na babako wa kiroho, baba yako wa kiroho aliyekuombea hata Mungu akasikia ukapona ugonjwa. Aliyekuombea hata Mungu akasikia ukapata ajira.
Aliyekuhubiri hata ukapata amani, na ukasema tangu nimeanza kusali kanisa kule kanisani kwetu Lutheran au Anglikani au Sabato au TAG, kote kule nasikia amani. Hebu zingatia moyoni, faida gani unaipata unapoacha kwenda kusali? Nini unapata nyongeza ipi? Mwana mpotevu akazingatia, watumishi wangapi kwa baba yangu wanakula na kusaza? Akasema hapana, yatosha, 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 enough, enough. Narudi kwa baba, narudi kwa baba. Nguvu ya msamaha, nguvu ya toba, samahani, nguvu ya toba. Narudi kwa baba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Nisamehe makosa yangu kama mimi ninavyowasamehe walionikosea. Narudi kwa baba. Rudi nyumbani, rudi nyumbani, njoo tuimbe pamoja. Rudi nyumbani, njoo tumuite Mungu pamoja. Rudi nyumbani, usiendelee kula na nguruwe. Ukikataa kurudi nyumbani, utakula na nguruwe, utakula hata visiofaa kuliwa, utakula kiroho hata ambapo havifai kuliwa, utakula kiroho, utalishwa huko kiroho na vitu ambavyo havifai kuliwa, sawa sawa na kula na nguruwe. Rudi nyumbani, rudi nyumbani. Usitende makosa ya Adam na Hawa, walikataa kutubu, wakaishia kuzingizia. Hawa tubu, sasa sio mimi, ni nyoka. Usifanye hivyo. Twende tukasali kule kanisani kwa mzee Upako. Kama mwaka jana, mwaka juzi na miaka mitano iliyopita. Sasa siku hizi kule kuna fulani, kuna mhudumu alinikwaza. Au siku hizi mzee Upako ameshoa. Usitafute visingizio. Usitafute visingizio. Kokote kule, hata kama kwa mzee Upako huko huko. Nenda wewe unasali, acha visingizio. Siendi leo nina wageni, leo nina wageni. Siku hizi nimechoka napumzika. Huwa tupumzike kutafuta ufalme wa Mungu. Maana adui yetu, maandiko yanasema shetani kama simba ungurumaye akitafuta mtu ammeze. Shetani anafanya kazi usiku na mchana ili ameze imani yako, ili aharibu msimamo wako kuhusu Mungu, ili aharibu huu ushirika wako kuhusu Mungu. Kumbukeni mshtaki wenu Ibilisi yupo, anakushtaki. Alimshtaki Ayubu kwamba sababu za Ayubu kumcha Mungu kwa kuwa Mungu amembariki. Adam naye akaulizwa, Adam vipi sasa? Sio mimi Mungu. Baada ya kutubu, sasa sio mimi, ni huyu mwanamke. Usifanye hivyo, acha visingizio, rudi nyumbani, rudi nyumbani, rudi nyumbani. Go back home my son, my daughter. Go back home my son, my daughter. Go back, welcome home please. Rudi nyumbani. Baba anasema moyoni kule. Kijana anasema hayo maana hata begi hana, ameishiwa, amevaa madabwada, anajikusanya mabwadabwada yake, naenda nyumbani. Narudi nyumbani. Narudi nyumbani. Wala hakuaga bosi wake, akaondoka huyo. Wewe unapi? Narudi nyumbani. Wewe unakwenda wapi? Narudi nyumbani. Utarudi nyumbani hivyo umechoka, umechoka, unaondoka na mali na utajiri, umechoka. Shetani anamhubiri. Utarudi nyumbani hivyo umechoka, umeisha. Na hata kupokea wewe unanuka njaa tu. Uliondoka na mali. Hapana. Na ufahamu moyo wa baba yangu. Moyo wa baba na ufahamu. Baba atanipokea. Baba ni baba tu. Narudi kwa baba. Narudi nyumbani kwa baba. Narudi nyumbani kwa baba. Akaanza safari kwa baba yake. Baba naye alikuwa jioni ile anaangalia ile njia, ambaye mtoto wake alipita kwa mara ya mwisho. Kwa mwanangu alipotelea pale, mwanangu ampotelea kwenye ulevi, mwanangu kapotelea kwenye ushirikina. Wewe ndio umpotelea kwenye ushirikina au kwenye ukahaba au kwenye uasherati, kokote kule umepotea. Baba naangalia mwanangu alipotelea pale. Kwa mbali baba na mtoto wake yule anakuja, mwanangu yule. Mwili sio yeye, maana aka kembamba, mwanangu alikuwa mnene, lakini mwendo kama mtoto wangu. Alipokaribia akajua huyu ndio mwanangu. Baba mdogo akaanza kujieleza, baba, sistahili, sistahili, sistahili kuitwa mwanao, maana nimekuaibisha. Tazama nanuka njaa, nilikuwa nakula na nguruwe. Sio tu nilikuwa nafuga nguruwe kama mtumwa, nilikuwa nakula makombo ya nguruwe, nilifika hapo. Baba, nimekuaibisha, sistahili, sistahili kwa dhambi zangu zile, kwa makosa yangu haya, sistahili kuitwa mtoto wako tena. Toba sio kujihesabia haki, sio vizingizio. Toba ina nguvu. Toba inagusa moyo wa Mungu. Toba anasema dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama bendera, mkitubu nitawasamehe, zitakuwa nyeupe kama theluji. Njooni tuzungumze, mkinyenyekea nitawaponya, mkitubu nitawatenga mbali na uovu wenu kama magharibi na mashariki. Nami nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa watoto wangu. Njoo tuzungumze. Biblia inasema kitabu cha Isaya, njooni tuzungumze, hata kama mna dhambi, njoo tuzungumze. Njooni tutengeneze. Mungu anasema mimi na ninyi, maana ningali nikiwakumbuka, mlikuwa sehemu ya ufalme wangu, mliniandama, mlinifuata jangwani. Njoo tuzungumze. Tafuta wakati wa kutengeneza na Mungu. Toba ina nguvu. Huyu bwana anajieleza, sistahili. Baba akasema hapana, usiongee hivyo, usiongee. Ulikuwa umekufa wewe, sasa umefufuka. Ulikuwa umepotea, sasa umepatikana. Maandiko yanasema iko furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja akitubu. Mbinguni hakuna furaha kwa sababu umenunua gari, kaombewa ukapata gari. Hakuna furaha hiyo, kawaida. Hata makahaba, hata wanauza cocaine wana magari, wavuta bangi, wauza bangi wana magari. Lakini kuna kitu ambacho huwa kinabadilisha mfumo, utaratibu wa mbinguni. Utaratibu wa mbingu unabadilika mwenye dhambi mmoja tu akitubu, mbingu huwa inafurahi. Yesu anasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu. Toba ya kweli, toba ya dhati, mbinguni vigelegele huwa vinapigwa na malaika. Na furaha ya Mungu huwa nguvu ya hao waaminio Mungu wakati wote. Kuna furaha mbinguni mtu akitubu, kuna furaha mbinguni. Nehemia anasema na furaha ya mbingu nguvu hugeuka kuwa nguvu ya waamini Mungu. Unapotubu, unapogaili kumkosea Mungu wako, mbingu inafurahi, na ile furaha inabadilikaga kuwa nguvu yako ya kukabili changamoto za dunia, za maisha. Inabadilika, inakuwa nguvu ya afya, afya ya akili. Afya ya akili inakutengenezea moyo wenye nguvu kama mchanga wa bahari, Biblia inasema, katika jina la Yesu aliye hai. Baba akasema hapana, ulikuwa umepotea, sasa umepatikana. Baba, sistahili mimi. Sema hapana, usiongee maneno hayo. Leteni vazi lililo bora, vikeni mtoto wangu. Mungu akusamehe, unakwenda viwango vingine. Kiafya, kama ulikuwa na HIV, una miaka 40 hujaolewa, unaolewa na unapata mume wa kuoa. Hujaoa, Huna amani, ukilima vinalimika. Watoto wanasoma shule, wakipagawa na mapepo wanakemea kwa jina Yesu, wanafunguliwa. Ndio Bwana, ndio vazi ambalo Mungu hutuvika tunapotubu. Kuna vazi maalum huwa tunavikwa katika ulimwengu wa roho. Kuna heshima tunarudishiwa tunapotubu toba ya kweli. Hata watu ndio mengine nitazungumza kule. Na pete mumvike, maana alisema kuna watumishi wangapi nyumbani kwa Baba wanakula na kusaza. Kanisani kuna raha bwana, kwenye huduma za maombezi kuna raha. Tunapata confidence ya kumkabili shetani bwana, ya kuikabili dunia. Maana tunaamini tuna Mungu. Huko ndio kula na kusaza. Huko ndio kula na kusaza. Katika jina la Yesu ali hai. Sasa tungeweza kusema mengi, nguvu ya toba. Nguvu ya toba. Lakini nadhani wale ambao mnaangalia kwenye YouTube huenda bando mmeweza kuyoyoma au chaji ya simu. Wale wanaangalia kwenye Instagram huenda bando au chaji ya simu. Lakini wakati mwingine nitaendelea kuzungumza nguvu ya toba. Volume 2, nguvu ya toba. Toba huleta nini? Maana toba anasema tubuni mpate kurejea, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Unapotubu nyakati mpya zinafinyangwa kwako. Nyakati za machozi zinakoma unapotubu. Nyakati za huzuni zinakoma unapotubu. Nyakati za kulia zinakoma unapotubu. Maana Mungu anaanza kufuta machozi unapotubu. Anasema Yesu alikuja ili atupe toba. Toba ndani huumbwa na Yesu mwenyewe katika moyo. Na ukitubu nyakati za kulia zinanyamaza kimya. Sasa hayo tutazungumza volume 2, tutaongea matokeo ya kutubu ni nini. Madaraja yaliyobomoka, yani mawasiliano yaliyovunjika kati ya Mungu na wewe yanarudi tena. Hata mwana mpotevu alipotubu alipata upinzani, watu walimngonga tena ndugu zake, toka nitoka wa damu, sababu huyu hastahili kusamehewa, huyu hastahili, huyu ametapaja mali zote. Mkubwa alinuna kwamba kuna samehe takataka hili. Hii takataka kwako, lakini kwa Mungu huyo mtu ana thamani. Kwako wewe ndio takataka, lakini kwa Mungu, kila binadamu kwa Mungu ana thamani yake. Ndio maana unapotubu Mungu nisamehe, anasema hapana, wewe ni mtu muhimu kwangu. Niliacha mbingu kwa ajili yako, Yesu anasema. Niliteswa kwa ajili yako. Nilimwaga damu msalabani kwa ajili yako. Nililia machozi, Eloi lama sabaktani, kwa ajili yako. Yaani Yesu alilia kwa ajili yako. Eloi sabaktani. Yaani Yesu alivuja damu ya miba kichwani, walimpiga taji ya miba. Alipata maumivu makali sana wakati miba inapenya kwenye ngozi ya nyama ya kichwa. Kwa ajili yako mama, baba, kijana na kila unayenitazama. Kwa maana wewe ni wa thamani. Wale wanaosema la nini ili achana nalo, wewe Mungu achana hili, achana nao. Uchungu wa mwana aujua mzazi. Uchungu wa kila kiumbe aitwaye binadamu anaujua muumba aliyemuumba. Narudia tena, uchungu wa kila kiumbe kilichoumbwa na Mungu, hasa binadamu, anaujua muumba mwenyewe. Ndio maana ukombozi wako Mungu aliugharamia mwenyewe kumtuma Yesu ili wewe upate kuwa huru. Upate kuwa huru kwa kuifahamu kweli, na ile kweli inakuweka huru zaidi. Rahisi tu kutubu. Haina maana ukitubu basi unakuwa mkamilifu, lakini kadri ambavyo unazidi kutembea na Mungu, kumcha Mungu, unaanza kujizoeza maisha ya ukamilifu, maisha ya ucha Mungu. Ile hali ya kudanganya danganya bila sababu, kila unadanganya tu inaanza kupotea. Ile hali kila wakati unasikia kiu ya pombe kama tutu inaanza kupotea. Ndio. Sasa unasikia kiu ya kwenda kanisa. Kiu ya kwenda kuangalia Simba na Yanga. Mbona starehe ambazo ziko nyingi duniani? Starehe sio pombe tu. Kwenda kuangalia kwa Manchester na starehe. Kwenda kuangalia sio kuogelea kule baharini na ni starehe, kuogelea kwenye masumu. Starehe ziko nyingi tu. Na mengine mengi yako mengi tu bila kumkosea Mungu. Ndio bwana. Kwa hiyo nasema nguvu ya toba. Tukikutana tena kwa sababu ya bando lako ile linakwisha na simu na charge inaisha, kwa volume 2 Nitamaliza yote. Tunaelekea wiki ya tatu ya mwezi wa 9, tunaelekea Jumapili ijayo tarehe 19. Itakuwa wakati wa ibada, dua na maombezi, kadhalika na kadhalika na kadhalika. Maana huu kwetu sisi ni mwaka wa viwango. Ni mwaka ambao upepo wa bahati utapunga upande wetu. Ni mwaka wa bahati. Ni mwaka wa bahati. Ni mwaka wa kwenda viwango vingine. Mungu ametutetea sana kwenye corona. Kuna watu waliacha kuja kusali kanisani wakajiweka lockdown wenyewe sababu ya corona, wakaacha kwenda kwa mzee upako corona. Sisi tupo mpaka leo. Tuliugua, ina maana tukugua, tuliugua, lakini hatukuacha kusali. Hata mimi nimeugua corona mara mbili. Lakini mara zote nimepona. Hata kwenye usi sikwenda. Kwa maana kwa kupigwa kwa Bwana sisi tumepona. Ni maji tiririshi yametusaidia, si barakoa zile na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Na sasa hivi kama una hofu sana, serikali imesema kuna chanjo, na chanjo yenyewe sio lazima, ni hiari. Chanjo sio lazima, ni hiari. Ukitaka kuchanja barikiwa. Ukisema sichanji barikiwa, na maisha yaendelee katika jina la Yesu. Nikutakie wakati mwingine mzuri. Mungu akubariki sana. Itoshe kusema asante kunisikiliza. Amani ibaki na wewe. Amen. Bye bye.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.